Ya tuliokuwa tunaishi mpaka sasa hivi tunaendelea nayo, kwa kweli sio mazuri. Yatupasa tubadilike tu.
Mwanangu mimi nishazoea kama unavyoniona hivi. Hali yangu nishaizoea mwenzangu, sijui umepata wapi sehemu unastirika. Unaishi mwanangu, naona umenawirika mpaka unakuja kunitembelea huku maporini. Ndo maisha yangu nitafanyaje? Maana tuliopitia ni mengi, misukosuko. Da mwingine nikikaa najichekea nafsi mwenyewe.
Ndio hivyo, mi kuna msichana ambaye baada ya kuhangaika sana kanionea kusema kwa msamaria mwema. Yule dada namshukuru sana. Achana na Salama, Salama tumweke pembeni muda huo. Kwa Salama asubutu.
Mimi nikajua Salama hapa ningekubadilikia sasa hivi.
Kwa Salama mi siwezi kukanyaga tena kwa kasheshe tulioifanya pale mama, mi siwezi kukanyaga tena. Ila kuna mtu mwingine pia amenistiri pale kwake. Kwa hiyo ndazingatia tu, lakini hayupo kama Salama vile, sio nipange masharti sio aka. Umeona? Ndio hapo sasa hivi ninapoishi. Kwa hiyo nimekuja hapa mamangu, nataka yani kwanza natamani kabisa mamangu nikuchukue twende pale, lakini haiwezekani. Mwenyewe nimestiliwa hata mwezi bado. Leo nikuchukue tena nayo haiwezekani. Kwa hiyo nimekuja tu mamangu kukwambia tu tubadilike. Watu natuogopa unajua kwa sababu ya mambo yetu ya kichawi chawi. Hey.
Ndio hilo mimi kubwa, kila nikienda sehemu sipati msaada kwa sababu we Mama Khadija mchawi mchawi wewe. Mama Khadija wewe mchawi, hatuwezi kukupokea. Kama chakula tutakupa tu, lakini bwana kuishi nyumbani kwetu hapa hatutaki. Yaani ndio hicho Khadija, kama wewe mambo ya kichawi chawi umenasa juu ya mti sijui. Nimeenda sijui kumroga nani, sijui Mama Salama, sijui mama nani, Mama Hasani kule kipindi hicho. Hey, yani eka eka, yani nilipata sifa mbaya. Sasa hivi najuta kama kitu gani unavyoniona mwanangu. Maisha yalivyonipiga sasa hivi. Nadhalilika kiukweli.
Kwa sababu mama nikikaa nikiyakusanya yale matukio niliyoyafanya mimi pia, kwa kweli naumia roho sana. Na kwa nini tulifikia hatua hiyo? Na hiyo yote mimi naweza nikasema labda sababu ni wewe mamangu.
Sababu gani mwanangu?
Unajua sababu unaijua vizuri, yani unajikataa tu sasa hivi. Kwa sababu mama, sikiliza nikwambie, wewe ndio ulinizaa mimi, wewe ndio ulinilea mimi katika mazingira hayo.
Sababu gani Khadija?
Mimi nisingekuwa katika mazingira hayo yako wewe unayotaka wewe, mpaka leo mimi ningekuwa vizuri tena. Yani na kikubwa mimi nachokisikitika zaidi, bila uchawi mimi sasa hivi ningekuwa milionea, nina hela vibaya mno, kwa sababu kuna
Khadija hapana mwanangu. Haya hizo hela ungezitolea wapi?
Mimi nakwambia kweli kwa sababu
Kwa hiyo nisingezalilika hivi sasa hivi.
ungezalilikaje sasa? Mimi nakwambia kweli kutokana nini? Haya, nilikuwa kuna kipindi kabisa mababa kabisa walikuwa nasimamisha. Unajua kwa huku nikitembea kwa huku nyuma watu wanaona bonge ya msichana nini nini, umeona?
Mwanangu mashallah, mashallah.
Lakini sasa mtu sasa napiga honi nikigeuka tu kumbe ni Khadija na gari lake anaondoka.
Sura ya baba.
Hona sasa. Anaondoka kajua huyu ndio yule mchawi, mimi ataniumiza, atanitoa mzukule mimi, atanifilisi mimi. Yaani bila hivyo mimi nishakuwa tajiri sasa, nishatoka katika maisha. Na mamangu tushatoka kabisa.
Mimi mwenyewe hivi don dada, ningekuwa don dada mimi ninavyotamba ningekuwa na mambo kibao, ningekuwa na maisha yangu. Lakini sasa hivi mwenzangu nipo tu kuporini huku mwenyewe.
Ngoja Khadija, mnajuta kwa sababu umeuziwa nyumba yako au ni kweli roho inakusuta?
Roho inanisuta kwa sababu ningekuwa sina yale mambo. Mimi sasa hivi ningekuwa siwazi kusema nitakuwa mgeni wa nani. Yaani ningesema kokote mimi naishi. Yaani nikienda sehemu gani napokelewa, nikienda wapi napokelewa. Hivi mimi sasa hivi nitoke pupu niende kwa Mama Hasani, ananipokea? Anaanzaje kwa mfano? Hawezi kunipokea. Kwa hiyo ananiona huyu ni mtu mwenye matukio yake. Nikimleta tu hapa atanipiga tukio la aina yoyote. Siaminiki sehemu yoyote. Yaani mimi nimekuwa mbaya kwa kila sehemu.
Na wewe Khadija uliuza nyumba ya watu, hilo naona ukumbuki.
Hilo mimi nalikumbuka na ndio maana tukasema tubadilike, tubadilike kwa sababu pia hiyo nalo limechangia Juma watu nimweka katika hali ya utata, mama yake yani hivyo. Yaani kikweli kwa kweli mimi leo inaniuma sana kwa yote ambayo tuliyafanya. Inabidi tu tujirekebishe, yani mambo yaendelee kwenda kama kawaida. Na mimi kujirekebisha kwangu inawezekana kabisa neema ikaja mbele yangu kama nilosema, kwa sababu neema nyingi mimi zimeshanipita bwana, sikufichi. Lakini kama hivi nilivyoanza kubadilika, watu wataona hadi sasa hivi kashabadilika. Ngoja hata tumtongoza, unashangaa napata watu wenye hela mimi, mabosi, matajiri, maisha yetu yananyooka.
Hadija.
Sijakula toka asubuhi. Hadija akaja hapa mikono mitupu.
Kwani Hadija usimchukue mama ukaishi huko mnakoishi?
Nitamweka wapi? Huyu mwenyewe nimesaidiwa chumba chake kimoja tu dada wa watu, na yupo single tu mwenyewe. Chumba kimoja mimi na yeye. Leo tena na ana watoto wake. Yaani mimi sasa hivi nimekubali tu kuwa mfanyakazi pale. Kwa sababu kuna watoto wake, huyo mtoto mmoja jamani. Ana watoto wake watatu, lakini huyo wa mwisho mdogo mdogo jamani, mtoto ana kitumbo kama ana kiliba tumbo, kila muda anakunya. Lakini nitafanyaje?
Utafukuzwa.
Kila muda anakunya.
Ndio umesema kubadilika huko kweli.
Hadija.
Ndio hivyo sasa nitafanyaje? Inabidi sasa ni mkee yule mtoto wangu. Kumbuka yupo kijijini Sadiki kwa babu yake, sijui anakula nini, sijui anamfulia nani. Lakini mimi nadiriki mama. Hivi ona Hadija nilivyokuwa ajabu. Sasa hivi nafua mikojo ya mtoto wa watu, ya mtoto wa mwenzangu mimi Hadija mimi.
Akati ile ulikuwa unaniachiaga mie. Kweli mwanangu umestara.
Kweli maisha haya.
Si uje ukae huko porini mnakoishi.
Huko hiyo tena unataka kuniingiza tofauti, yani vitu tofauti unataka kuniingizia.
Kwa hiyo Juma msaada wote ule umempa pia kakataa kukustiri. Mimi nikajua si umesema mmepanga chumba kimoja mkaishi, kumbe alikuingiza mitimu alikuwa anataka kudangue basi ilimradi
Alitaka mmoja akumbushie enzi. Kwa hiyo kaingia kwa gia ile. Si umenielewa hapo?
akakupeleka guest na yeye ukakubali.
Sasa nitafanyaje?
Ile kuambia guest ulale leo, kesho ndo tutaenda hiyo nyumba siifanyia usafi. Ukaingia line ukajua tena ukanitambia umepata msaada. Kumbe mwenzangu umepata sehemu ya kuhifadhiwa tu. Mimi najua kia Mungu sijakuona hizo siku mbili tatu nikasema Hadija labda huyo Juma ndo kampa masharti asije huko. Kumbe Juma kakudangia tu.
Alafu kingine mama, mimi nimeshachoka kuteseka kwa upande wa kina Juma. Nimeshateseka sana na mama Latifa mimi na mama Juma. Kwa nini nirudi tena kwenye mateso? Mimi mateso nimeyachoka, na ndio maana tu nimeamua tu nikae mwenyewe. Ni kama hivi huyo dada anavyonisaidia, hasa tu niwe dobi nafua nguo zake za watoto wake, potelea mbali, mradi nakula basi. Huku naangalia chaneli zingine.
Hali mbaya.
Kwa hapa kikubwa ni
Mwenyewe hapa. Yaani hata nikisema wewe udoni dada sasa hivi mimi sasa hivi mambo yashakuwa magumu.
Hakuna mwanaume ambaye unaweza kupata kukulea.
Baba hata sijui niombe msaada nchi gani. Lakini mimi hapa kupata hapa kwa mji huu washanichoka wote Hadija. Kila mtu akiniona hivi.
Hadija, wewe ulikuwa unatamba sana Hadija. Wewe siku hizi umekuwa mpole hivi. Kumbe wewe ni mstaarabu hivi maskini.
Mimi ni mstaarabu mkubwa sana. Yaani
Ni vile tu shida ilikuwa bado haijakukuta.
mimi ni mstaarabu tokea hapo zamani, ila mtu akinitibua huaga natibuka.
Sio kwamba labda ulikuwa wewe ni mstaarabu tangu zamani, isipokuwa tulipopata hela, ukiwa na hela kidogo ndo leo ustaarabu unatoka.
Mimi ujue maskini yoyote, niseme tu maskini yoyote akipata hela utamjua tabia yake ikoje.
Kwa nini?
Ndio utamjua kama anadharau yule mtu, ana matusi yule mtu, anajeuri yule mtu akipata hela. Maskini yoyote.
Wewe ulipata.
Wao unajua kuna msemo maskini akipata.
matako aliambwata.
Ehe, ndio ule msemo.
Hivi hapa huo msemo ni msemo wa kawaida, sio tu.
Ule msemo wa kawaida tu.
Maskini akilia matako ulia mbwata.
Akipata matako aliambwata.
Akipata ina maana kala kashiba fukajamba. Ndio maana yake hiyo.
Ndio hivyo.
Uamini.
Mimi nikajua labda ni msemo wa nani, labda ni matusi.
Ndio hicho. Kwa mimi nilivyopata, niliambwata. Sasa hivi bwana,
Hata kama wewe maskini na ni tudogo tudogo. Kulia mbwata ni vile vile.
hata akiwa mdogo, hata akiwa hata mdogo.
Hata tukiwa tudogo tudogo.
Tudogo tudogo ni nini yani?
Kipato.
Hiyo ambayo ulia mbwata. Bado italia mbwata vile vile. Sio kama hapa sasa katalia pata.
Unautaka.
Sawa, tuendelee. Ikawaje sasa mali?
Kwa sasa akipata ulia mbwata. Sasa ndo mimi nilijidanganya kwa siku chache nikajiona don dada, mimi mashallah, bebi ya ramba, sijui nini na kila kitu. Lakini hamna jambo lolote lilokuwepo kwangu.
Kwa nini unasema hakuna jambo lolote wakati sisi tunaona kuna lolote?
Sasa hivi nina nini mimi hapa? Nina nini hapa?
Ndio maana Waswahili wanasemaga hivi, shetani akizeeka anabadilika na kuwa malaika.
Mweupe kasanda.
Kwa hiyo sasa hivi mamangu kashakuwa malaika.
Huo msemo wa kwanza utoe.
Kiukweli. Kashakuwa malaika.
Wow, huwezi kuniambia mimi shetani.
Kwa maana kapoa, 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 kapoa. Kwa sababu yale yote yalotokea.
Hadija nichangamshe nitie ndimu.
Yaani kwanza mama ungenielewa toka mwanzo. Masuala ya uchawi, masuala ya kufuga vibenteni, ungevikansel, ungenielewa toka mwanzo. Haya singetufikia mpaka dakika hii.
Wewe ungesema mama, ungenisikiliza masuala kuachana na Osam.
Mimi kweli ulivyokuwa niambia mapenzi bwana hayaingiliwi Khadija. Wewe mwenyewe ulivyokuwa na Juma kuna mtu alikuingilia. Mama Juma sikaongea, si umechoka mwenyewe ndio maana sasa hivi umtaki.
Yale yale.
Na ulivyomuona hana hela. Lakini ungemwona na hela wewe au mimi Osam anione mimi nina hela. Unasema Osam atakuja. Atakuja na miguu yote miwili.
Kwa hiyo bado namtaka Osama.
Asijamaanisha hivi Khadija. Mimi
Akija ukipata hela afu akija
nikipata hela akija ndo atanijua kama mimi nina jeuri au nina dharau.
unamkubalia afu unakuwa tu unamtesa tesa.
Najua mwenyewe nitakachomfanya.
Labda Khadija, sasa tukiangalia maisha yenu kwa ujumla tangu umezaliwa mpaka sasa hivi hapa ulipofikia sasa, maana ni kama sasa umekosa mwelekeo na wewe unayumba yumba. Kuna nini unajifunza katika maisha kuhusu kuheshimu binadamu, kuhusu kuishi na watu, kuhusiana na watu walivyowema na watu walivyo wabaya, jinsi gani watu wanavyokusaliti kipindi cha shida na jinsi gani watu wanavyokimbilia kipindi cha raha? Hebu tuongelee kwanza hapo Mama Khadija, kwanza tuanze naye.
Yaani kipindi nilichokuwa naishi maisha ya shida.
Yaani tangu mdogo mpaka ulipofikia hapa sasa hivi unaishi porini, unajifunza nini kuhusiana na watu yani? Watu wale wa kukupenda, wapo wa kukuchukia. Nazungumzia kipindi ukiwa unacho, kipindi ukiwa huna, jinsi kulivyo na utofauti watu kukujali, kukuheshimu ukiwa nacho na ukiwa huna.
Ukiwa nacho siku zote heshima anapewa alichokuwa nacho, alichokuwa nayo,
Aliyekuwa nacho.
aliyekuwa nacho siku zote.
Ndio.
Asiyekuwa nacho siku zote anaonekana ni mjinga na ni mpumbavu, hana akili na ni mwizi, na hata akienda kuonekana ni mwanamke aliyeiba.
Na ni mwizi.
Ndio siku zote. Laiti ingekuwa una hela wewe ukasingiziwa upumbavu.
Hata ukiwa mwizi bado usingiziwe.
Usingizi kwanza unasafishwa. Hawezi kabisa, yule ana hela zake, lakini huna kitu. Kila jambo litakukuta.
Sikia.
Kila jambo lazima likukute, upitie. Upitie mateso afu ndo utakuja ambapo utakuja kupata mafanikio ndo utahadisia kama story, bwana wajukuu zangu enzi hizo
Nilifilisikaga bwana.
nilifilisika. Bwana, hata kama mtu aliibiwa nini uchumvi, sio mtu mwingine. Mwizi alikuwa ni mwanamke. Ishini nao kwa akili.
Katika maisha tunajifunza vitu vingi. Hata Ronaldo, Cristiano anakuambia ukipitia shida ndo unamjua mtu halisi ni yupi kwako na yupi ambaye sio halisi.
Ni kweli.
Katika jambo la shida siku zote unamjua.
Shida impendeze mtu. Ni nzuri tu ukiwa unasoma kwenye vitabu au ukiwa unaona kwenye movie vile unakuta maskini fulani sijui nini wana mapenzi ya dhati, sijui anapitia. Kwenye movie inapendeza.
Kwenye movie inapendeza, lakini mapenzi ya kawaida sikufichi mtangazaji, mimi nishachunguza mambo mengi.
Lakini sio maisha halisi.
Eti mapenzi bila pesa eti yanakuwa matamu mazuri, yana misukosuko balaa. Kwenye movie tu ndo yanapendeza. Watu wanasema anatamani hata mapenzi yale, au wenyewe wana hela wanapendana. We kasema nani? Nenda chini, wanasema in deep, mpaka naongea Kiingereza.
Maria sasa polini kunasaidia.
In deep.
Mbona unaweza kujifunza Kiingereza?
In deep, sijui unaelewa. Utanifahamu tu hapo. Yaani ukiingia chini kufokenua yale mambo, ndo utajua kama penzi la maskini linanoga au halinogi.
Okay. Tuzetu hapo Khadija, na wewe tangu umezaliwa na manyoka nyoka yako mpaka umefika hapa, nini umejifunza hasa kuhusiana na watu? Nataka kwanza kuhusiana na watu. Mtu labda umemtendea ubaya, umemtendea wema, amekutendea ubaya, amekutendea wema. Yaani nataka unisasambulie hapo vipi. Sasambua, sasambua.
Usiniambie
Yaani mimi naweza nikasema kwa kweli kuna maisha fulani ambayo binadamu ukipitia yanakuwa yanakuogopesha hata wewe mwenyewe pia. Kwa sababu kwanza ukiishi maisha kama nilikuwa naishi mimi yale ya kichawi, ina maana pia unajishusha hadhi yako, si kwa wakubwa si kwa watoto. Ina maana kila unapopita ni yule ni yule vidole, wengine watoto hivi kabisa wanatukimbia. Mpaka uanze kujitetea, nyie watoto rudini, mimi sio mchawi. Si kweli. Ina maana pale tayari ushajijengea hofu katika maisha yako. Umeona? Na kama unavyosema eti kuhusu labda sijui hata nizungumzeje hapa.
Kuhusu nini? Nazungumzia kuhusiana na mahusiano ya kibinadamu ukiwa nacho na ukiwa huna.
Ukiwa
Ukiwakosea na ukiwa hujawakosea, na wao wakikukosea na ukiwa hawajakukosea.
kwanza ukiwa huna, yani ndio unaonekana huna paka, yani unakuwa kama pakasha tu, pakasha ambalo la minazi. Nadhani kuna watu wanaelewa pakasha la minazi, ukitia maji yanakaa maji, ndio unavyoonekana wewe. Hata kwenye vikao vya familia watamaliza vikao vyao vyote, wao wanakupigia tu simu, Khadija, kulitokea kikao hivi na hivi, yani wanakupa tu maelezo tu ya kawaida, lakini ina maana wameshakucancel. Hiyo ndo mbaya sana.
Bora hata kupigie simu.
Umeona?
Yaani wewe kwenye kikao unatuma vocha au juisi. Yaani hata maneno ya kikao yasikii.
Na vipi mtu labda akikukosea lakini huna chochote? Na akikukosea ukiwa na chochote?
Hata kuomba msamaha kama
Ina maana mtu akinikosea mimi sina chochote, yani ataniona kama mpumbavu, yani hasina cha kumfanya kwanza.
Sababu ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe uzembe wako.
Wewe mwenyewe yani ataniponda na kuzidi kuniponda.
Yaani ni sawa na umekaa kama hapo umeweka mguu hivi mtu amekukanyaga na kwambia wewe mwenyewe uzembe wako unanyoosha.
Na, yani kwa makusudi tu mtu anaweza kukanyaga kama hivi mimi ninavyomkanyaga Mama Khadija hivi. Simuona hivi?
Wewe basi usinikanyage.
Umeona? Ninavyomkanyaga Mama Khadija, unaniumiza. Si mwenyewe umeweka mguu na kati ni mguu wa Mama Khadija nimeukuta. Lakini mtu kaeka mguu wake ana hela. Pole mpaka kumfuta hivi. Utampa pole na kumfuta mguu. Umenielewa? Ndio hivyo. Kwa heshima inapatikana.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Sasa hivi